Kilichotokea kwenye ile mechi sio mimi. Mimi sizungumzii mimi kama GODY YANGA. Inawezekana mimi sawa. Natoaje hela? Yaani lazima nitoe hela kwenye kilicho cha halali. Mimi kwangu nakupa hii hela.
Lalamika.
Sio kwa sababu Simba kashinda.
Uliongea na Elisasi aliweka yale matokeo.
Nakupa hii hela kwa sababu Elisasi ndiyo aliyeshinda mechi. Mimi nifanyaje sasa?
Nisikilize pesa.
Namkabidhi.
Wewe unataka bwana, sijaidiana naye.
Mimi kama Puff Daddy. Chukua hela. Wewe chukua hela.
Sijaidiana naye. Sawa.
Wewe
Ahadi sio kwangu.
Bwana, karibu sana mwanamichezo wa Rick Media.
kadi yako utakuja iweka hapa.
Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB. Wakati huu nazungumza kutoka maeneo fulani hivi, lakini niko na mtaalamu GODY YANGA. Huyu bwana mara ya mwisho tulionana Mbeya kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, lakini ilikuwa ni siku moja kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam pale Zanzibar. Aliweza kuniahidi ikitokea Simba akapata hata sare, walau sare kwa Azam FC, basi atanikabidhi shilingi 500,000. Leo baada ya kumnasa niko naye hapa, nataka tuambie 500,000 yangu iko wapi, anichukue mzigo wangu mimi niondoke nao nikafanya mambo mengine. GODY YANGA, heshima yako kaka.
Niambie ndugu yangu. Asante sana.
We bosi wangu ujue leo.
Awali ya yote nilikuahidi na mimi ni mtekelezaji wa ahadi.
Ndio.
Mimi sio kama hao mashabiki kamkumbe wana uwezo wa kukuahidi halafu wasitekeleze. Maanake hao kuna wengine wanasemaga wakatwe mkono, wengine wanasema wachomwe moto. Kuna yule mwingine alituahidi kwamba tukimfunga kwenye dabi tuchukue mkewe, tukataka kwenda kuchukua mke akalialia. Mimi nimekuahidi 500,000, lakini kama Simba watamfunga nani? Azam. Kilichotokea kwenye ile mechi sio mimi. Mimi sizungumzii mimi kama GODY YANGA. Inawezekana mimi sawa. Nimeona ndo sababu ya mpira kuharibika wa Tanzania wa kwanza kwenye ule mchezo.
Sawa, malalamiko FC.
Sio, umeelewa eh? Wa kwanza aliyeshangaa na kuona ni kocha wa Azam FC.
Malalamiko FC.
Kafundisha ligi nyingi sana. Lakini kaja ligi kuu Tanzania bara. Kashuhudia ligi ya kwanza kuona goli mbili za offside zikiruhusiwa kufungwa. Sio mimi. Mimi nimenukuu maneno ya kocha wa Azam FC.
Tausi.
Aliongea na akasema kwa aina ya magoli aliyofungwa, hii ligi ina kazi kubwa sana kupiga hatua kwenda mbele.
Goli la Ngoma na Ateba
Yote mawili ni clear offside. Shekhe, mimi nimekubali kutoa hela yangu, si umenielewa? Lakini natoaje hela? Yaani lazima nitoe hela kwenye kilicho cha halali.
kwenye halali.
Kwenye haramu mimi hela yangu huwezi kula.
Njia za
Nisikilize. Kwenye haramu hela yangu mimi, hela si hapa. Mimi nina uwezo wa kukugea. Lakini hela haramu, yani mimi nikupe wewe kwa mtu aliyopata matokeo ya haramu, mimi siwezi kukupa shekhe, kwa sababu acha hiyo Azam basi. Sio umeenda kucheza na Dodoma Jiji. Wewe umeona penalti iliyotolewa mechi na Dodoma Jiji?
Tumeiona.
Umeiona penalti iliyotolewa na Dodoma Jiji? Ndio madhara yaliyotolewa pale. Mwisho wa siku jana acheza Tanzania Prison na nani na Fountain Gate. Angalia penalti iliyoenda kutolewa. Kwa sababu refa ameona kama ile Shabalala penalti na achaje kwa penalti. Mpira ushaanza kuharibika mapema, na hapa mpira unaharibika. Sostenes, tusikilizane mapema. Yanga wala tujatokea na tukio lolote baya la kimpira. Si umenielewa? Mpira umeharibika mpaka sasa hivi kwenye matokeo mechi mbili.
dhidi ya Ken Gold. Dhidi ya Ken Gold walikuwa wapi?
Mechi yao ya Azam FC, mechi yao na Dodoma.
Dhidi ya Ken Gold walikuwa wapi?
Ndio matokeo yameanza kutokea huko sasa. Unasikia Prison wanalalamika mechi yao na Fountain Gate, sijui nani analalamika Azam, Azam kalalamika kule.
Watalalamika sana na bado endelea kulalamika.
Sisi hatujalalamika na wala sisi hatujaonewa kwenye mechi yetu.
Toa kinyongo, usije ukaenda kujinyonga.
Sisi tunachosema
Usije ukaenda kujinyonga kaka, maana Simba na kukela. Toa, toa, toa dukuduku lako, toa, toa, usiache, toa.
saizi wanaongea na wanafurahia kinachoendelea.
Maana kwenda kujinyonga sasa hivi. Toa dukuduku lako, maliza, maliza mtoto wa kiume.
Yakianza kutokea kwa Yanga kama haya ni matatizo ya kibinadamu, tusiambiwe GSM amedhamini timu nyingi.
Alafu kimaliza hapo kajifungie ndani, ulie hasira zako ziishe.
Yaani neno GSM anadhamini timu nyingi tusianze kulisikia, kwa sababu wachambuzi wameshindwa kuwa wazi.
Lipo sana na haliwezi kuisha. Sawa? Walilia sana kuhusu TFF wa watu. Sawa? Walilia sana kuhusu TFF wakati Simba Sport anafanya mabala lake kuchukua back to back.
TFF ya nani?
Sawa? Wakalaumu wale sikaliani TFF, wale sikaliani Simba, sijui Makonda ni Simba, sijui Magufuli ni Simba, sijui nani ni Simba.
Sisi hatujakulia na TFF. Sisi tumetengeneza timu tumerudi.
Walilia sana. Sawa? Lakini yote hayo wameyasahau. TFF ni bora.
Kwa hiyo mmelizika?
Kila kitu ni bora kwao. Sisi tumekuja kuambia hakuna mdhamini kwenye ligi anayedhamini timu 9.
Mmelizika? Mmelizika? Yaani mdhamini wa vipi?
Sawa? GSM anadhamini timu ngapi? Anatia mkono timu ngapi? Tumeachana yote. Ila sisi tunachomruhusu sasa hivi Malalamiko FC aendelee kulalamika, atoe dukuduku lake, asikae nalo moyoni, kwa sababu anaweza kuwa na tabia za watani zangu watu wa Iringa.
Sisi tupo. GSM yupo, anaendelea kudhamini.
Unaweza kukuta mtu kajining'iniza kule juu, kwa nini?
Mashujaa si yule pale anavaa energy.
Mtoto wa kiume, toa dukuduku lako, usije ukajinyonga.
Kwa hiyo Godi laki tano, 500,000, 500,000
Mzigo huu hapa.
Dalili za kukukwepa hizo, maneno mengi ya nini?
Sawa? Mzigo huu hapa. Umesikia mzigo huu hapa?
Maneno mengi ya nini?
Mimi mzigo huu nataka nikukabidhi.
Anakukwepa kaka, kaka anakukwepa huyu. Akukabidhi.
Lakini
Sio lakini ya hiyo na ulakini, anakukwepa, anakukwepa.
kwani huyu anataka nimpe?
Sio mimi sitaki.
Maana mimi upididi nao ujue.
Malalamiko FC, achana nao maswala.
Upididi mimi nao.
Achana nao maswala.
Mimi upididi nao.
Mkabidhi, mkabidhi hela.
Unataka nikupe?
Pesa ninayo. Pesa ya kwangu mimi ninayo.
Mimi naweza nikamkabidhi huyu ujue.
Yaani mimi sawa na 50 Cent, siwezi kukubali hizo swala.
Basi pokea kwa niaba.
Siwezi kupokea.
Hapo
Yaani mimi siwezi kupokea. Pesa ninayo.
pokea kwa niaba.
Pesa ninayo.
Pokea kwa niaba.
Mimi pesa ninayo.
Kwa si mmeshinda na Azamu na unaamini mmeshinda?
Pesa ninayo. Uliyemwahidi usimpe maneno mengi. Bwana ni kwamba bwana, ahadi yangu sitaki iwe na maneno mengi, sijui refari, sijui nani.
Kaka
Hilo dukuduku la kinyongo. Mpe pesa yake, roho inampelepeta hapo huyu jamaa.
Elisasi, mimi naongea na nisikilize, mimi kibunda nakupa.
Roho inamwenda mbio sasa hivi. Roho inamwenda mbio. Mpe chake, roho yake inamwenda mbio sasa hivi hapa. Unataka kutumia bata.
Elisasi, Elisasi,
Tunataka kwenda kula bata sasa hivi. Chukua chako tembea.
Nikale kuku.
Atakulainisha kwa maneno sasa hivi utakosa hela yako baba.
Nataka nikale kuku.
Chukua pesa yako tembea. Chukua pesa yako, acha maneno mengi.
Hebu tumsikilize anasemaje, eh?
Shauri yako. Anatafuna kizizi huko anaongea.
Elisasi,
Anatafuna kizizi huko anaongea, shauri yako. Chukua pesa yako.
Elisasi ni mmoja kati ya watu ambao jehanamu inawahusu. Sio masiala. Yaani hiyo mimi nakwambia clear. Amedhulumu goli 3 za Young Africans kwenye dabi ya Ngao ya Hisani. Ameenda kuufanya mchezo mchafu tena Zanzibar dhidi ya Azam FC. Mwenyezi Mungu anamuona. Dunia inamwangalia. Leo mimi nataka kutoa 500,000 yangu kwa sababu ya Elisasi kaleta mchongo wa kuwapa matokeo Simba.
Lalamika, lalamika.
Mimi kwangu nakupa hii hela. Sio kwa sababu Simba kashinda.
Uliongea na ile sasa aliweka yale matokeo.
Nakupa hii hela kwa sababu Elisasi ndiyo aliyeshinda mechi. Hivi ile mechi imekwaje kwaje man of the match atoka goalkeeper Madunduka?
Godi
Ahadi za uongo hizo.
Man of the match Elisasi.
Shabiki mwenzako.
Mimi Pididi nawapa 500,000.
Shabiki mwenzako. Shabiki mwenzako.
Na Pididi ujue kabisa akitoa hela unafaidika.
Sio mimi, sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Ameahidiwa pesa huyu hapa.
Bwana, mimi Pididi nataka nikupe kibunda.
Chukua hela yako. Chukua hela yako, chukua 500,000 yako.
Ulimwahidi huyu, sio mimi.
Bwana, pokea.
Chukua hela yako.
Huyu hapa ndio uliyemwahidi pesa.
Huyu mpatie.
Ndio huyu uliyempatie, acha maneno mengi.
Bwana, wewe unakubali kula hela Zuma?
Mbona muda wetu?
Yaani mtu hajashinda kihalali unakubali kuchukua hela?
Achana na hela anakukwepa kaka. Wewe sema nakubali.
Wewe uko tayari kuchukua hela yangu?
Nakubali. Sema mwambie nakubali.
Yaani kama kubali.
Si tuliahidiana washindi?
Yaani mimi Pididi, mimi Pididi. Upo tayari?
Achana na Pididi, utajua mwenyewe.
Upo tayari?
Chukua pesa yako kaka. Ahadi ni deni.
Hela hii hapa.
Atimize.
Hela hii hapa.
Mpe lake.
Bwana pokea.
Si hujaniahidi mimi.
Aya.
Malalamiko FC hujaniahidi mimi.
Wale ndugu zangu watazamaji kwenye comment, mimi nifanyaje?
Mkabidhi hiyo pesa yake.
Kibunda nimekuja nacho.
Mkabidhi huyo hapo.
Madunduka niliwaahidi kama watashinda wapokee kibunda.
Hajaahidi, usema kweli hajaahidi kama sisi tupokee pesa. Aliwaahidi waandishi wa habari na moja kati ya watu walioahidi ni huyu hapa bwana. Apewe kibunda chake, yaache maneno mengi, tarabu za nini, tantalila za nini, anaogopa nini?
Bwana, mimi kama Pididi, Puff Daddy, Puff Daddy.
Amkabidhi pesa yake.
Mimi kama Puff Daddy na mafuta yapo.
Amkabidhi pesa yake.
Chukua hela.
Anatafuta kumdhulumu pesa.
Chukua hela.
Chukua pesa.
Mimi kama Puff Daddy na mafuta yapo.
Chukua pesa.
Chukua hela.
Bwana,
Chukua hela.
Chukua pesa.
Wananchi, mimi nifanyaje sasa?
Chukua pesa.
Namkabidhi.
Wewe unataka kuchukua uchukui?
Mimi kama Puff Daddy, wewe unachukua uchukui?
Bwana, si tuliahidiana?
Wewe unachukua ile uchukui?
Kwamba Simba wakishinda kihalali.
Tukusema kihalali.
Wewe, mimi kama Puff Daddy niko tayari kutoa kibunda. Kibunda hiki hapa. Elisasi kakupa matokeo.
Hatutaki. Mbona unazunguka sana? Kwani azunguke sana kaka?
Godi, tusummarize kizungu.
Acha kuchelewa, usafiri unaondoka.
Unachukua ile uchukui?
Unachukua hiyo uchukui? Mafuta hapo pale.
Mafuta nini?
Unachukua uchukui?
Toa pesa yako.
Unachukua hiyo uchukui?
Bwana, wewe bwana Godi si uliahidi?
Chukua hela.
Uliahidi kuahidi.
Wewe si unaamini kwamba Simba ameshinda kihalali?
Uliahidi kuahidi.
Kwa sababu kocha Azam kagoma kwamba yeye ile mechi hajapoteza.
Uliahidi kuahidi.
Ile mechi point kachukua nani refa. Kocha wa Azam. Sasa mimi shabiki wa Yanga, mimi ni nani naandamana kusema kwamba Madunduka walishinda kihalali?
Kaka, kaka.
Wewe sasa uko tayari kuchukua kibunda?
Malalamiko FC atalalamika, ataenda kujinyonga hii pesa kama vipi msamehe tu.
Godi si uliahidi?
Mimi hela nayo.
Msamehe kama vipi hana.
Sio mimi ninayo hela.
Mbele nyingi, kelele nyingi.
Bwana, na kadi nyingine
Nimsamehe.
Msamehe tu.
hii hapa naenda kuchanja hela sasa.
Kadi ya nini?
Nikuchanjie hela.
Msamehe tu kaka, msamehe. Maneno mengi ya nini?
Kwa sababu
Mwenye pesa ongei.
anaanza kutia habari za mafuta.
Mwenye pesa ongei, mwenye pesa ongei. Ndio maana anakukwepa, anakukwepa, anakukwepa.
Chukua wewe, utampa.
Huyu alikuahidi uongo.
Chukua hela.
Alivuta Aliahidi vitu vingi.
Chukua hela. Utampa.
Sawa.
Bwana, hebu chukua hela. Chukua hela. Chukua hela. Chukua hela. Wewe mshabiki wa Simba apokea kibunda cha mafuta.
Chukua pesa ule
Chukua hela. Chukua hela. Shabiki wa Simba apokea kibunda cha mafuta.
Hujaahidiana na mimi.
Mimi nataka huyu achukue. Akuwakilishe.
Uliahidiana na mimi?
Mimi Mimi nilisema mashabiki.
Uliahidiana na mimi? Ulimwahidi huyu bwana.
Simba ndio imeshinda, chukua kwa niaba yake.
Mbona anaogopa bwana? Mbona anaukwepa sasa?
Chukua kwa niaba
Chukua hela yako kaka. Asiukwepe. Anaogopa nini huyu bwana? Huyu anaogopa nini kuchukua hela?
Bwana anaogopa nini Simoni?
Niambie kitu kimoja. Mimi sijaahidiana na huyu bwana.
Wewe bwana chukua hela.
Sijaahidiana naye. Ahadi sio ya kwangu. Ningewekeana naye batu. Hela ningechukua.
Mafuta ya nazi tu ya kawaida.
Umesikia? Huyu ningewekeana naye Sawa.
Mafuta ni ya nazi ya kawaida tu.
Ningewekeana naye pesa. Pesa ningechukua. Bato hili la kwako wewe na huyu.
Mafuta ni ya nazi. Sawa. Mafuta ni ya nazi.
Bwana, wewe uliniahidi.
Chukua.
Kibunda hiki hapa.
Sawa. Sawa. Haya.
Hicho mnaambizana mnarudisha. Ondoka.
Godi wewe ondoka.
Haya, ondoka.
Bwana, Godi Yanga amekabidhi kibunda.
Ondoka.
Na mimi kibunda hiki hapa.
Hesabu tuone. Hesabu tuone. Hesabu tuone. Huu ni uongo uliokithiri. Hesabu tuone. Hesabu tuone. Hesabu tuone.
Usalama mdogo hapa.
Hesabu tuone.
Usalama mdogo.
Sio salama Hesabu tuone.
Usalama mdogo.
Hesabu tuone.
Ndugu mwandishi, Ulinzi upo hapa wa kutosha hapa.
Angalia gari.
Bwana Godi. Godi.
Nenda kale
Godi, hujampa shilingi 500,000. Hiyo nakwambia ukweli. Hujampa 500,000. Kama kuna 500,000 naongeza 500,000. Kama hii ni 500,000 naongeza 500,000.
Usalama mdogo.
Kama hii ni 500,000 naongeza 500,000.
Usalama mdogo. Usalama mdogo.
Kama hii 500,000 naongeza 500,000. Mwambie hesabu hapo. Kama 500,000 naongeza 500,000 sasa hivi.
Sasa tuombe ulinzi kwa polisi.
Kama ni 500,000 hii umepewa, naongeza 500,000. Unaondoka na milioni kaka. Hesabu hapo.
Tuombe ulinzi kwa polisi.
500,000 iko wapi kaka?
Kumkaba huyu. Sihitaji kumkaba.
Nimekupa hela Nimekupa hela kumkaba.
Eti anataka kumkaba.
Bwana hela nimekupa.
Bwana.
Kila la heri. Madunduka ameshinda.
Hii imeisha.
Na nitaweka ahadi nyingine mbeleni.
Bwana, kila la heri.
Asante sana kaka.
Bwana mimi.